Na mtazamaji, leo tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 katika ukumbi wa Desire Park hapa hapa mjini Geita majira ya saa 1 kutakuwa na pambano kali la masumbwi kati ya Mada Maugo pamoja na Karim Mandonga. Sasa kabla ya muda wa pambano kufika, hii ilikuwa ni sehemu kidogo ya mazungumzo kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza kabla ya kuelekea kwenye pambano lao. Lakini wakati wakiendelea kubishana, alimanusura wapigane mbele ya waandishi wa habari mara baada ya kuulizwa maswali kadhaa na waandishi wa habari, kisha wakaanza kutambiana kuelekea mchezo huo. Karibu kwa ajili ya kutazama na kusikiliza kile ambacho kilijiri kabla ya hili pambano. Na hii ni Storm FM Geita.
Ishasogea hivi tayari. Maana ukikaa mbali haya yanakuja kuumia.
Kama nini? Mimi na sasa hivi moto unawaka moto.
Hapa kimeshaumana tayari, kimeshaumana tayari kabla ya muda, kimeshaumana hapa, kimeshaumana hapa. Sisi tumekaa mbali kidogo na mic. Bwana, sisi tunazungumza pati tena.
Lazima apigwe kwa mara ya pili. Mimi kama mbunge wa Rorya, lazima apigwe kwa mara ya pili leo hii katika hapa Desire, lazima atapigwa.
Apigwe?
Haunaga machungu kwa Mandonga mtukazi. Ukiwa na machungu maana umepoteza wakati wako wa maisha. Mimi naamini tulikuwa tunabadilishana mawazo na jinsi ya kujua maisha ya baadaye tutasaidiana vipi. Ndio maana tukaweka pambano mkoa wa Morogoro, mwisho wa siku bwana Maugo akashinda na Mwenyezi Mungu atokee wepesi, tukaweka rematch. Rematch leo iko wapi rematch? Tunaweka Geita, mji wa madini. Kwa hiyo mji wa dhahabu ndio umetupokea sasa kwa mara nyingine tunakuja kuweka rematch hapa. Yaani nasema hii ngumi iliyokuja sasa Geita, Mada Maugo alisumbua sana katika ulimwengu. Kwa hiyo tukapata ngumi ya historia. Yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati baba wa taifa letu alihadithiwa na babu yake. Kuna ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku ni ngumi ambayo inatakiwa ilete ukombozi kwenye taifa la Tanzania. Sasa tumekuja nayo hii Mbeku ni ngumi ya ukombozi. Yeyote akiita Mbeku maana ameita ngumi ya ukombozi, kusababisha Geita Tanzania nzima iwe na amani na Geita iwe mji wa madini moja kwa moja bila kusita. Kwa hiyo Mada Maugo akaa akijua kabisa kwamba hii ngumi ya Mbeku imekuja kutangaza amani na imekuja kuleta ukombozi. Kwa hiyo yeye alichozuia sasa wakati wake umekwisha na Mbeku inafanya kazi yake.
Nachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla, mimi kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025, na nataka niwaambie wanakanda ya Ziwa kwamba nimejiandaa vizuri. Mandonga ni bondia mwenzangu. Mara ya kwanza nilimshinda na anataka ajiulize. Nawaambia wapenzi wa ngumi kwamba mtu akitaka kujiuliza na maana amejiandaa vizuri. Ni waahidi tu wa Tanzania na wanakanda Ziwa na wanageita waje kwa wingi katika pambano la leo ambao inatarajiwa kuanza saa 1 ya jioni hapa Desire Hotel, kwa Desire Park. Kwa maana hiyo nawaambia kwamba mimi kama mbunge mtarajiwa nimejiandaa vizuri. Hii neno Burdegelichi nitatafsiri baada ya kushinda. Uhakika wa kushinda ninao, lakini tafsiri yake Mazoezi niliyofanya chini ya kocha wangu ambao ni mke wangu, siku zote mke wangu ndio kocha wangu.
Kwa nini?
Ananipa mazoezi makali, na safari nilikuwa nafanya safari nilikuwa nafanya mazoezi na Papa Nyangumi.
Mbona hujaja naye?
Sijaja na mke kwa sababu ukae ukijua kwamba kazi imembana. Saa zingine kama ingekuwa ni Dar es Salaam mngemuona akinipigisha pad, lakini kulingana na mazingira kutoka Dar es Salaam kuja huku hawezi kuja, lakini najua nitafanya vizuri.